Ni Yanga African wakiwa Ikulu ambapo wamealikwa na Rais Samia Suluhu kwenye dina na kuzungumza nao pamoja na kuwapongeza. Ni moja kati ya jambo zuri ambayo Yanga wamelifanya katika msimu huu, lakini kubwa zaidi ya kufurahisha ni Bernard Morrison ambaye amemvalisha medali ya CAF ya kombe la shirikisho msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye na yeye pia alikuwa mmoja kati ya wageni waalikwa katika Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam. Hii imeonyesha ya kwamba utani wa jadi lakini pia utukutu wa Bernard Morrison ambao mara nyingi haujifichi, yani sio mtu wa kujificha sana kwenye matukio. Mara nyingi lazima atazua kitu ambacho kitazungumzwa kwelikweli. Ahmed Ally ameshindwa kujizuia mbele ya Bernard Morrison kwa kile ambacho amemfanyia, amemvalisha medali bwana. Watu walikuwa wanakuambia hizo medali zina umuhimu gani kama umekosa kombe, medali ya nini sasa? Sasa Ahmed Ally msemaji wa wekundu wa Msimbazi amepatwa na Bernard Morrison na sasa hivi amevalishwa medali hiyo na akiwa kwenye tabasamu kubwa na furaha kwelikweli baada ya BM3 kumvalisha medali ya CAF kombe la shirikisho, na hii inaonyesha ya kwamba mpira sio uadui, mpira ni furaha, mpira ni kutaniana, na ndio maana hata BM3 alivyomuona Ahmed Ally akamvalisha medali ile, lakini Ahmed Ally hakukataa na wala hakuonyesha labda kuchukizwa kuivua. Yeye alicheka na kutabasamu kweli kweli, ameivaa medali ya CAF. Na hii ina maana gani? Na itakuwa ina maana kubwa sana hii ukiangalia kiundani zaidi kutokana na hichi kitu ambacho BM3 amekifanya kwa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally. Medali bwana ameivaa semaji la CAF. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo baada ya hicho ambacho kimetokea Ikulu. BM3 kijana mtukutu kule kweli kumvalisha semaji la Super League medali yake. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.